Mpenzi mtazamaji wa Manazil Online TV, tunapenda kukufikishia makala haya moja kwa moja kupitia chaneli yako ya Manazil Online TV ili uwe mtu wa kwanza kupata stori zetu, habari zetu, mambo ya dini, lakini pasina kusahau masuala mazima ya kijamii. Hakikisha unaweza kusubscribe channel kisha ukabonyeza alama ya kengele. Utakapokuwa umesubscribe channel, utakuwa ni mtu wa kwanza kupata notification pindi pale tutakapokuwa tukiweka vipindi mbalimbali, mambo yanayohusiana na jamii, lakini pasina kusahau masala mazima ya dini. Mpenzi mtazamaji wa Manazil Online TV, mvua zilizoweza kunyesha katika siku ya jana mkoani Mwanza, mvua hizo zimeweza kuleta athari kubwa sana kwa wafanyabiashara wa soko la Mkuyuni jijini Mwanza. Wafanyabiashara hao wameweza kula hasara sana, kama unavyoweza kuona picha mjongeo inaweza kupita hapo katika skrini yako. Mvua zile zimeweza kuwasababishia hasara kubwa sana, hususani wafanyabiashara wa nafaka. Nikisema nafaka namaanisha mchele, maharage, karanga pamoja na vitu vingine. Huwezi kuamini mtu ameweza kula hasara isiyopungua ya tani zisizopungua 800 za mchele. Mchele wote umeweza kuloa na maji, lakini pasina sahau karanga, maharage yote yameweza kuloa na maji. Yaani nikimaanisha mpenzi mtazamaji, kuloa na maji sio kunyeshewa, ni maji kuingia katika store walizokuwa wakihifadhia vitu hivyo. Kwa kweli imekuwa ni kilio kikubwa sana katika hali iliyoweza kutokea jana. Imekuwa ni kilio kikubwa sana katika soko la kata ya Mkuyuni, imekuwa ni kilio kikubwa sana katika soko la kata ya Mkuyuni jijini Mwanza, wilaya ya Nyamagana. Pasina kusahau mheshimiwa diwani wa kata ya Mkuyuni ameweza kuwa kipaumbele sana na kujitokeza kuwapa wananchi wake pole kutokana na yale mambo yaliyotokea. Kama hapo unavyoweza kuona picha mbele, mheshimiwa diwani huyo akiongea na raia wawili watatu walioweza kukutwa na matatizo hayo ya kuweza biashara zao kukumbwa na maji, lakini wengine mali zao kuweza kwenda na maji. Kama unavyoweza kuona mpenzi mtazamaji hapo, hiyo picha inaweza kutembea. Mheshimiwa diwani wa kata ya Mkuyuni hakuweza kurudi nyuma kabisa, na ameweza kujitokeza na kuweza kuongea na wananchi wa kata ya Mkuyuni, lakini pia na kuweza kuwapa pole kutokana na mvua kubwa zilizoweza kunyesha siku ya jana katika kata ya Mkuyuni. Lakini wananchi wengi wanalia na mkandarasi aliyoweza kutengeneza daraja lile la Mkuyuni. Kila mtu kilio chake kimekuwa ni mkandarasi, kila mtu imekuwa kilio chake ni daraja. Kiukweli mpenzi mtazamaji wa Manazil TV, watu wamekula hasara sana, yani una uwezo wa kuhuzunika kama unavyoona hii picha hapo mbele. Picha hapo mbele inavyopita unaweza kuona watu wamepata hasara kubwa sana, na hasara hiyo imeletelezwa na mvua zilizokuwa zikinyesha katika siku ya jana. Mvua ziliweza kupiga sana takribani sio chini ya masaa 7 mpaka kuweza kukata. Mvua zile zilikuwa kubwa, hazijawahi kutokea kabisa. Unaambiwa na wenyeji wa kata ya Mkuyuni, mvua hizo hazijawahi kutokea au mafuriko hayo hayakuwahi kutokea kwa wakazi na wenyeji wa Mkuyuni. Lakini kilio kikubwa ni kwa wafanyabiashara, wanaweza kupaza sauti kwa serikali, kama wanaweza kuguswa na kilio chao waweze kuwasapoti kwa vyovyote vile kutokana na hasara waliopata kutokana na mvua zile kubwa zilizotokea kwa siku ya jana. Lakini mheshimiwa diwani wa kata ya Mkuyuni hakuweza kurudi nyuma, kajitokeza yeye kama kiongozi kuwapa pole wananchi wake, kuwapa pole, kuwasihi katika kipindi hichi kigumu wanachokipitia, kwa sababu katika mafuriko yanavyotokea kama haya, wafanyabiashara kuna wale wanaofanya kwa mitaji yao, lakini kuna wale wanaofanya biashara kwa mitaji ya mikopo, wako katika kipindi kigumu sana. Ili usipitwe na haya yote, mpenzi mtazamaji wa Manazil Online TV, hakikisha unaweza kusubscribe channel. Utakapokuwa umesubscribe channel, utakuwa ni mtu wa kwanza kupata notification pindi pale utakapokuwa tukirusha vipindi mbalimbali katika YouTube channel inayojulikana kwa jina la Manazil Online TV. Nadhani unaweza kuona picha ilivyo jiografia kwa wafanyabiashara wa kata ya Mkuyuni jijini Mwanza, hasara jinsi ilivyokuwa. Nadhani unaweza kuona maduka hayo, nadhani unaweza kuona biashara hizo zilivyoweza kuathirika kwa nafasi kubwa kabisa kutokana na mvua zilizoweza kunyesha katika siku ya jana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Manazil Online TV, hii ndiyo hali halisi inayoendelea katika kata ya Mkuyuni jijini Mwanza. Usipitwe na haya, hakikisha unaweza kusubscribe channel Manazil Online TV. Hulipo tupo, hakikisha una subscribe, comment pamoja na kulike.